BMG PamojaDaima.
Kwa Shirika la Madini la Taifa likaunga mkono juhudi hizo, likamtafuta mbia, ndio tukaungana naye tukaweka hii refinery hapa. Na hii refinery inaendeshwa kwa kampuni ya ubia ambayo inaitwa Mwanza Precious Metal Refinery Company Limited. Shirika lina asilimia 25, wabia wana 75, lakini hisa za shirika zitaongezeka mpaka zitafikia 51 ambapo tutakuwa majority shareholder. Kiwanja hiki ni cha shirika, wala hakijawekwa kwenye ubia, ni mali ya shirika ambayo imelizi kwenye ubia. Kwa hiyo pia ni source ya shirika kupata revenue. Lakini pia kwenye ubia huo shirika litaendelea kupata asilimia 2.5 kama management fee kwenye gross revenue. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana, na kama unavyoona ujenzi umekamilika na tayari hata mitambo imeshakamilika, ipo ndani, utaiona. Contractor wa kazi hii ni Mtanzania mwenzetu AQE, na utaona hata furniture zote tukiingia na utaona zote zimenunuliwa hapa nchini, kasoro tu mitambo ndio ilitoka Italy. Kwa hiyo mtambo huu una capacity ya kurefine au kusafisha dhahabu kilo 480 kwa siku, na kwa purity ya 99.99, wanasema ni 999.9. Na purity ikishafikia hapo tayari madini yanabadilika yanakuwa currency. Hata sheria za madini zinakuwa hazitumiki tena, zinatumika sheria za Central Bank. Na hata Central Bank wameshafika hapa, tutaendelea kushirikiana nao kufuata zile rules zao. Na mtambo huu tulifanya analysis, iko mitambo 14 Afrika. Na mtambo wa kwanza unaongoza wa Rand Refinery South Africa wenye capacity ya tani 1.1. Wa pili ni wa Sudan. Lakini huu wa kwetu mitambo iliyoko ndani ina nafasi ya kudouble hiyo capacity kufikia 960, na ikifikia hapo basi mtambo huu utakuwa ni wa pili kwa Afrika ukianza na ule wa South Africa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu swala la maandalizi ya kupata raw material, kwa sababu changamoto kubwa ya hizi beneficiation facility ni upatikanaji wa raw material. Sisi tumejipanga kama shirika. Kwanza kabisa tumetarget kupata raw material kutoka nchi jirani, kwa sababu mtambo umeshakuwa mkubwa na viwango vya kimataifa. Tayari tumeshamwalika balozi wa Tanzania aliyoko DRC hapa, ameshakuja na amemtuma msaidizi wake naye ameshafika hapa. Mazungumzo yanaendelea namna ya kupata raw material kutoka DRC. Lakini vile vile sisi tumeona kwamba source kubwa ya raw material au ya dhahabu ni wachimbaji wadogo. Kwa hiyo kwa kutambua hilo, tulifanya study nchi nzima. Tulianza phase 1, tukafanya mikoa ya kanda ya Ziwa. Kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, ilionekana kwamba wachimbaji wadogo wana potential kubwa sana. Potential kubwa sana ya kulisha kiwanda hiki. Na phase ya pili ndio inakamilika sasa hivi. Lakini pia katika hiyo study tuliwauliza matatizo yao ili wafikie uzalishaji wa juu, wanataka kitu gani? Tukakuta mahitaji yao ni mengi. Unakuta mtu amechimba, amefikia sehemu ambayo anakutana na mzigo, lakini anakutana na maji. Watering pump haipo. Wengine ni compressor, wengine ni winch. Lakini mahitaji makubwa kabisa walisema ni uchorongaji, drilling, kwamba wao wanachimba bila kujua kwamba wanakwenda wapi. Na kweli hata maafisa wangu wanaona kabisa mwamba unaelekea huko, wao wanaelekea huko. Kwa hiyo kupitia hapo, Shirika la Madini la Taifa kama mlezi wa mchimbaji mdogo limejipanga, na kwenye bajeti ya mwaka huu ambayo itakuja kwenu waheshimiwa, tumepanga kununua rigi 5 kwa ajili ya wachimbaji wadogo, sio kwa ajili ya biashara, sio kwa ajili ya uchorongaji wetu wa kibiashara. Na tumestadi pia hizi rigi kubwa tunazotumia kuchoronga kwa biashara haziwafai wachimbaji wadogo kwa sababu ya gharama zake. Tumefanya analysis, unakuta hata mobu na dimobu inaanzia milioni 50 mpaka 70. Kwa mchimbaji mdogo sio rafiki. Lakini pia utumiaji wa mafuta, zile rigi zinatumia mafuta sana kiasi kwamba zinamuumiza mchimbaji mdogo. Kwa hiyo tumefanya study tukakuta kuna rigi ambazo zinamfaa mchimbaji mdogo kutokana na unafuu wake. Kwa hiyo hizo tutazinunua 5 kwenye bajeti ambayo tutaiwasilisha ambayo itaanza Julai kwa ajili ya kuwasaidia wachimbe dhahabu kwa wingi walete hapa. Hata kwenye swala la SP, tumeandaa SP, tumepanga kwamba tutanunua, tutakuwa tunaongeza rigi 2 za wachimbaji wadogo tu kwa kila mwaka. Kwa miaka 5 nazo zitakuwa rigi 10. Yote hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti ni kuhakikisha kwamba mageuzi yanayosababishwa na kiwanda hiki pia yanaenda kumgusa mchimbaji mdogo ili naye tuende naye pamoja.
Mwenyekiti, faida za mradi huu ni kubwa nyingi. Kwanza ni mapato. Mapato kwa shirika, mapato kwa Tume ya Madini, mapato kwa serikali kwa ujumla, lakini pia mapato kwenye halmashauri kwa maana ya service levy. Lakini pia hii ni teknolojia mpya ambayo tulikuwa hatuijui. Utaona huku ndani ni Watanzania watakuwa wanatuongoza, wameshaifahamu tangu mitambo ilivyoshuka, walikuwa hapa, wameshiriki na wataalamu kwa ajili ya kupata hiyo knowledge. Kwa hiyo ni teknolojia mpya ambayo imeletwa kwenye sekta ya madini kwa ajili ya Watanzania wenzetu. Lakini pia ni soko la uhakika sasa kwa wachimbaji wadogo, ambapo tutakuwa tunanunua madini na kuwalipa hapo hapo. Soko ambalo kwa kweli wakilitumia vizuri pia linaenda kupunguza swala zima la utoroshaji wa madini. Lakini mtambo huu pia umekuja kutibu kilio au sintofahamu iliyokuwepo kwamba madini yanapoenda kule nje yakienda kuchenjuliwa, zile byproduct zinakwenda wapi? Kwa hiyo byproduct zote zitakuwa zinabainishwa hapa, zitafanyiwa valuation hapa, na kama mtu ameuza madini hata lipwa dhahabu tu, zile byproduct nazo zitapata thamani yake na atalipwa. Lakini vile vile inaenda kuwezesha hata Central Bank au benki kuu yetu kuanza kununua madini. Haikuweza kununua madini kwa sababu ya standardi zao, kwamba lazima Central Bank inunue madini ambayo yamesafishwa kwa kiwango cha 95 kwenda juu. Kwa hiyo kitendo cha ujio wa hii plant tayari na Central Bank yetu itakuwa na nafasi ya kununua dhahabu na kuanza kuweka dhahabu. Ila katika mabadiliko ya sheria 2017 niliyotaja yaliweka kipengele cha nchi kuchukua mrabaa kwa madini, sasa madini ya thamani, royalty in kind, kwamba 1/3 ya mrabaa ambao unakusanywa isichukuliwe keshi, lakini tuchukue madini kwa ajili ya ku reserve ya madini. Lakini tumeshindwa kuchukua kwa sababu kulikuwa hakuna facility kama hii. Kwa hiyo ujio wa hii facility pia unaenda kufanya utekelezaji wa hiyo sheria kufanyika. Sio hilo tu, kuna madini yanataifishwa yako Central Bank. Yale madini bila kusafishwa hayawezi kuingia kwenye vitabu vya Benki Kuu, kwenye balance sheet, kwenye balance of payment, kuimprove balance of payment. Kwa hiyo hapa hii facility itawezesha sasa Benki Kuu nao walete madini yao hapa kwa ajili ya kuja kusafishwa, alafu ndo wakaingiza kwenye balance sheet zao. Mwisho wa siku yawe yameimprove ile balance of payment, lakini pia yawe yamelinda currency yetu, yawe yamelinda pia uchumi wetu. Lakini manufaa mengine, mwenyekiti, ni dhahabu yote itakuwa na refiniwa hapa, alafu ikitoka hapa inatoka na alama moja inayoonyesha kwamba dhahabu inayotoka Tanzania ni kiasi gani, kuliko sasa hivi kila mtu ana export kivyake. Sasa kupata zile takwimu kidunia zitakuwa zinashindikana. Hapa zikitoka hapa zitatoka na muhuri wenye alama ya Tanzania ambayo itasaidia kuitangaza Tanzania. Lakini sio hilo tu, kuna kitu wanasema sovereign credit rating. Taasisi kubwa za kimataifa za fedha zikitaka kutukopesha, vitu vya kuangalia ni vitu kama hivyo. Kwa sasa hivi haizo akaviona kirahisi, lakini kupitia mradi huu sasa wanaanza kuviona kirahisi. Kwa hiyo hata zile concession loans zitakuwa tunapata kirahisi kutokana na utajiri ambao utakuwepo. Faida nyingine pia ni CSR kwa halmashauri hapa, kama ilivyo sheria ya madini, kwa kuwa tumeweka mradi hapa, pia halmashauri hapa itakuwa inapata CSR, na mpaka sasa hivi tumeshatenga kiasi cha milioni 100. Hatujaanza, lakini tumetenga na tumeshaongea na halmashauri kwa ajili ya kutuonyesha ile miradi ya vipaumbele ili kuifinance. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama Shirika la Madini la Taifa tunafarijika kwa kuwa sehemu ya ujio wa mageuzi haya, na tunaamini kwamba kiwanda hiki sio tu kitaleta mageuzi kwenye sekta ya madini, lakini ni kwa uchumi kwa ujumla, kwa sababu unapokuwa na gold reserve inaenda kusaidia hata currency yetu inakuwa na nguvu na uchumi wetu unakuwa na nguvu.